Leo asubuhi majira ya saa 5:05 ilitokea ajali ya basi aina ya Yutong la kampuni ya Nyehunge linalofanya safari zake kutoka Mwanza kuelekea Moshi, eneo la Hanihani katika mji wa Igunga. Basi lile lilimgonga mtoto mwanafunzi wa chekechea mwenye umri wa miaka 5. Mtoto yule akafariki pale pale. Sasa kutokana na tukio hilo, basi wananchi walipata taharuki, wakaingia barabarani na kuziba barabara. Basi hadi kaimu mkuu wa polisi alipofika pale, kaimu mkuu wa polisi wa wilaya akawasihi wale wananchi kwamba wanachokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu wanasitisha safari za watu wengine. Basi wananchi wakamuelewa, basi ile taharuki kaisha, wakazibua ile barabara. Basi mabasi na magari mengine yakaendelea kupita kama kawaida, na tayari dereva ameisha kamatwa, anashikiliwa na polisi, anahojiwa. Wananchi wao walifunga barabara wakiwa na hoja kwamba madereva wa mabasi wanaenda mwendo mkali sana, na ndicho kilicho wanaona kwamba ndicho kilichopelekea mtoto wao huyo kugongwa. Wananchi tukio likishatokea wananchi watasema mengi, lakini sio kwamba ile eneo ni la ajali za mara kwa mara. Lakini wahusika wa barabara ambao ni vyombo vinavyohusika na masuala ya barabara wataliangalia wakishirikiana na polisi. Kama kutaona itaonekana kwamba kuna ulazima wa kuweka hilo tuta, basi wanaweza wakaliweka. Nasisitiza waangalie sheria na kanuni za usalama barabarani, waziangalie kwa makini. Sehemu zingine unaweza kukuta hata pengine hata vibao vilishang'olewa, lakini dereva mwenyewe ana wajibu wa kutumia akili yake kuona kwamba haya ni makazi ya watu, aendeshe kwa spidi inayotakiwa na kwa tahadhari kubwa. Sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kuchukua hatua kali kwa madereva wote ambao wanaonyesha kabisa kwamba wanaendesha kwa kutojali watumiaji wengine wa barabara, kwa kutojali sheria za usalama barabarani.